Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo bwana, tunakuletea taarifa ya michezo na ni taarifa ambayo imegonga vichwa vya watu sana Tanzania, na ni taarifa ambayo inamhusu Triple C Bwana Chama kutoka Simba kuelekea The Young African, kutoka kuvaa uzi mwekundu kwenda kuvaa uzi wa kijani. Hili jambo limepokelewa vipi? Sasa leo tumekutana na mwalimu wa michezo lakini pia ni mchambuzi wa michezo kutoka Faida Online TV, ndugu yetu Hamphrey Mlimbila. Tunazungumza naye leo atuambie yeye kama mwalimu hili analionaje na ilikuwa ni kipindi sahihi Chama kuondoka kwenda Yanga kwa saa hii? Bwana, mambo yanaendaje?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa uzima kabisa kabisa yani.
Kwema kabisa. Chama ameondoka alafu wana Yanga imekuwa kama sherehe kwao. Hii imekuwaje?
Hii kuna namna kama mbili. Kwa upande wa Simba lazima paume. Kwa nini paume? Huyu Chama anaondoka wakati bado ana kiwango ambacho wana Simba, wanachama au mashabiki wanaamini bado angekuwa bado msaada. Lakini Chama mkataba umeisha. Kwa mchezaji yale ni maisha yake. Kwa hiyo ilibidi tu mkataba ukiisha ni uamuzi aidha wa viongozi waone namna tuendelee naye au mchezaji mwenyewe nini future yake. Kwa sababu kiwango bado kipo. Wapanauma kwa sababu kiwango anaondoka wakati kiwango chake bado kipo, na mashabiki na wapenzi wote wanaamini kabisa bado alikuwa msaada. Hata mimi si walimu ukituuliza, au kwa mfano mimi ningekuwa ndo nafundisha, bado nilikuwa namuhitaji kwa aina ya mchezo anaocheza au kwa namna anavyokuwa msaada kwenye timu, mwalimu yoyote angependa kuwa naye.
Okay, mwalimu yoyote angependa kuwa naye. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Bado tunaendelea, tuna vitu vingi vya kuzungumza. Lakini wakati huo kama inaonekana bado alikuwa anatakiwa kubaki Simba, kwa nini viongozi wamekubali kumwachia?
Kumwachia kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeisha. Mwisho wa siku inabaki tena matakwa, na mpira kwake ni biashara, mpira kwake ni hela. Kwa hiyo ilikuwa haina namna, mkataba umeisha na watu tayari wengi, timu nyingine zinakuwa zishachungulia. Unajua ukimwachia mpaka ile miezi 6 ukiacha mpaka iishe kabisa, pale huwa unatoa fursa soko la mchezaji kwenye issue ya hela iliwe kubwa, kwa sababu yule wanapokuwa wanacheza timu nyingi zinaona. Kwa hiyo waliowini mwenye kisu kikubwa akachukua, na mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa kufanya usajili ambao ni sahihi na bora. Naamini Yanga anaenda kuongeza kitu. Hii anaenda kuongeza kitu kwenye pitch, lakini ameenda kuiongezea Yanga mapato pia. Hebu angalia Chama kwa namna anavyopenda. Hebu angalia siku ile ambapo Yanga wamemtangaza Chama. Hebu angalia mashabiki walivyokuwa na furaha. Hebu angalia sasa, hebu fikiria sasa watavyokuja kwenye issue nzima ya uzinduzi wa jezi, kwenye issue nzima ya soko. Naamini Yanga katika engo ya soko, no doubt wamefanya vizuri sana. Lazima tuwapongeze, na ndo mpira na ndo raha ya mpira ambapo ipo hapo.
Unadhani hii inaenda kuwaumiza kiasi gani wana Simba?
Hii lazima iwaumize kutokana na ukweli kwamba Chama alikuwa msaada zaidi pale Simba. Na right hatujui kwa sababu mwisho wa siku hawa wachezaji wanaosajiliwa Simba lazima mwisho wa siku tuje tuwaone kwenye pichi wako vipi. Lakini kama watakuja Simba kupata mbadala wa Chama ambaye anacheza vile kama Chama au kucheza zaidi, ndo anaweza haya machungu anaweza kupungua. Na niwakumbushe kidogo, walishawahi kuwa na mchezaji anaitwa Emmanuel Okwi. Huyu mchezaji alipendwa sana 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 sana. Lakini mwisho wa siku aliondoka na maisha yaliendelea. Kwa hiyo hata hili kwa hili la Chama naamini ameondoka, maisha inabidi yaendelee. Kikubwa kwa viongozi lazima wamtafute mbadala wa Chama ambao anaweza kabisa akalimfiti lile pengo kiasi kwamba lisionekane, hata ikiwezekana awe zaidi ya pale ambapo Chama alikuwepo. Hii itawasaidia hawa Simba kubalance, kuonekana mwisho wa siku lile pengo limezibika.
Sawa, tumesikia kuna baadhi ya vyombo vinakuja kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Nigeria, tumesikia pia kutoka Congo na vitu kama hivyo.
Ndio. Yes.
Lakini Zambia, lakini wakati huo Simba imeondoa watu wengi sana pale.
Zambia. Ni kweli.
Kuondolewa kwa hawa watu wengi wengi hivi na kuja wapya, unadhani kunaweza kuleta matokeo gani?
Kwa hili kwenye mpira kiukweli linahitaji uvumilivu. Unapokuwa umeondoa asilimia kubwa ya wachezaji ambao ulikuwa nao, unawaleta wapya wengi. Kwenye mpira kuna mawili. Either tusiwe na yani ukiniambia mimi ni washauri zaidi Simba washabiki au nini, tusiwe na matarajio makubwa sana hapa mwanzoni, kwa sababu kwenye mpira kumbuka wale wachezaji walikuwa wanacheza ligi tofauti tofauti mpaka waje wazoee mazingira ya Tanzania, alafu wakishazoea mwalimu aweze kutengeneza ile chemistry na yani ule muunganiko. Sio swala la siku tatu, ni swala la muda kidogo. Kwa hiyo cha kwanza lazima tuwape muda wale wachezaji, na kitu ambacho ni wapongeze viongozi wa Simba, kama mmeangalia ile mikataba Wamezingatia kidogo ishu ya umri, umeona mkataba mtu anapigwa miaka 3 nini, nadhani hicho ndo cha msingi, na mimi ndo napenda hivyo kuona kama ni Yanga au Simba, hata kwenye mikataba wale wachezaji ambao unaona umri kidogo wanaweza kaisaidia timu, basi unampiga miaka angalau 3 4. Hiyo ndo kitu ambacho mpira wa kisasa unataka hivyo, sio mkimpa mtu mkataba wa mwaka mmoja manake kesho kutwa tu utakiwa tena uanze tena, na ole wako kama amekliki, akiwa ametokea ikitokea amekliki, manake soko lake litapanda zaidi. Kwa hiyo unajikuta kila siku timu inaingia kwenye kutaka kutafuta tena wachezaji. Kwa hiyo la Simba kuna mawili, tujipe muda zaidi, tuwavumilie wale wachezaji, kama watapata muunganiko haraka, naamini itakuja kuwa bonge moja la timu ambayo inaweza ikawasaidia na kuendeleza mpira wetu wa Tanzania kiujumla.
Kwa uvumilivu huo sasa inawezekana ikawa ni msimu wa tatu wa maumivu pengine, kwa sababu kuna misimu miwili hii Simba kama hawajafanya vizuri hivi, pengine ni msimu wa tatu unafuata wa maumivu.
Hii kiukweli haina namna. Unajua kwa nini? Hebu waangalie Yanga. Yanga timu yao wanaitengeneza, manake Yanga wameanzia tu walipoishia, manake pale wanafanya maboresho. Hebu angalia wamemchukua Chama, manake Chama anaenda kuongeza kitu. Wamemchukua Prince Mfalme Dube anaenda kuongeza kitu.
Dube kaenda pale naye.
Bado wanaendelea yani, lakini husikii kuna wachezaji 6 au wangapi wametoka. Hiyo ni credit na mpira ndo wanataka hivyo.
Okay.
Lakini huku kwa Simba wametoa takriban wachezaji wengi wale professional waliokuwepo wengi wametoka. Sasa hii na yenyewe ina faida na hasara. Hasara zake.
Mpaka Manula amerudi nyumbani.
Sasa unakuta hasara yake kubwa ni kwamba wale wachezaji walioondoka hawa wanaokuja sasa, maana wanakuja kwenye mazingira mageni ambayo watahitaji muda zaidi. Hii kiukweli kwenye mpira inahitaji muda, na hata mashabiki ukiniuliza mimi Bwana Faida, lazima nikwambie kiukweli, lazima tuwape muda hawa mashabiki. Tuwa nini hawa wachezaji ya.
Kwa hiyo kwa ufupi bana, mashabiki wa Simba wameumia.
Hilo lazima, halina doubt.
Kuondoka kwa Triple C, Mwamba Lusaka, kwa sababu vurugu zake zilikuwa zinaonekana pale mbele, wameumia sana na wengi pengine hawakutarajia kwamba ingeweza kutokea hiyo, lakini kutokana na kiwango chake, sio?
Kabisa, kabisa. Kutokana na kiwango chake.
Lakini mwalimu hapa Mlimbila anatuambia ni swala la muda, kunahitajika uvumilivu kwa mashabiki wa timu ya Simba, kwa sababu wageni wanakuja wazuri, sawa, tunasikia, lakini bado kwao hatujui watakapofika hapa itakuwaje.
Wazuri kwao kule. Yani hatuwezi kujua atakapokuwa anakutana na Kaitaba huko au Taifa pale wanakuwa, kwa sababu wale walikuwa katika mazingira mengine kabisa, kwa sababu tushashikia wachezaji anatoka huko alikotoka, bonge moja la mchezaji, lakini akija Tanzania mpaka aje aanze kuclick.
Inakuwaje? Yeah. Kuna mambo ya ufundi bwana.
Si hata huyo Chama alivyokuwa anafika ni tofauti ya saizi anavyokuwa anaondoka. Yaani saizi mpaka tunamuimba. Light tungekuwa tumemuimba ile siku tunamsajili, labda tungeweza kusema alitoka nao vile vile akaja akaendeleza pale alipoishia Zambia, lakini huku nako alipewa muda. Kwa hata hawa waliosajiliwa kutoka mataifa mbalimbali lazima tuwape muda. Na ndio mpira unataka hivyo. Tukiweza sisi kuwahabarisha au nyi wanahabari mkiweza kuwahabarisha hawa washabiki kwamba mpira unahitaji muda, hata haya mambo ya pressure pressure tunaweza tusiyasikie kiukweli, yatapungua, vinginevyo
Yatapungua. Wala Chama ameondoka na roho za watu. Yaani ameenda kule watu lakini kwa kifupi tunaweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu wa Simba wanaweza kawa wameenda Yanga kumfuata Chama.
Na ambao na kule manake atakuwa ameongeza nini? Simba lazima inawezekana. Unajua kwa nini? Nishamshuhudia mshabiki mmoja, yani yeye anampenda tu Mayele. Kwa hiyo unakuta kitendo cha Mayele kuhama kwenda Pyramids na yeye kahamia Pyramids, kaondoka naye.
Kaondoka naye.
Umeona, kwa Chama nayo sitashangaa.
Yeah. Okay.
Unaweza kuona hata vurugu zile za kushangilia shangilia, basi kuna watu wamehama naye yani.
Okay.
Kwa sababu hii kwenye mpira ipo. Kwa namna wewe unavyompenda mpira tofauti na Humphrey anavyoupenda, tofauti na mwingine anavyoupenda. Kuna mwingine anampenda mchezaji tu, ila kuna mwingine anapenda mpira kama mpira.
Yeah.
Ukiniuliza mimi kama mwalimu naangalia mpira kama mpira. Sipendi timu, sipendi ndio naweza kama napenda timu lakini ipo moyoni mwangu.
Yeah.
Lakini hapa tunaongelea mpira kama mpira. Lakini mimi lazima niwapongeze Yanga, manake siku zote kwenye usajili lazima uangalie, kuna baadhi ya sajili ukizifanya ziweze kukliki hata kwenye soko zima la biashara kiukweli. Naamini wewe unadhani mauzo ya jezi kwa Yanga msimu huu yatadoda?
Hali itakuwaje?
Lazima hali itakuwa kubwa, manake watu watataka kuvaa. Hebu fikiria kwenye ile Yanga Day, naamini itakuwa nzito zaidi. Lakini simaanishi kwamba hii ya Simba itakuwa nini, hapana, kwa sababu huenda Simba imesajili wale wachezaji wamekuwa ma MVP huko walikotoka, lakini hawana majina ambayo labda yalikuwa yanaimbwa hapa Tanzania.
Okay. Na bado hatujapata ile chemistry ya muunganiko akishafika sasa kwamba itakuwaje na nini.
Hatujui. Ambayo nayo inaweza ikafanya kazi au isifanye kazi. Unajua mwalimu mwisho wa siku lazima tumwachie hapa mwalimu, tuone Tafuta vipi huu muunganiko ambao kuunganisha wachezaji ambao wametoka mataifa tofauti tofauti ili mwisho wa siku apate timu ambayo kweli inaweza kucheza kitimu.
Kwa hiyo hapa tuna beti.
Lazima, yani kwa mfano unaweza kuona raundi hii ya kwanza yote Simba wakawa wamekwenda kwenye ligi, namaanisha wakawa wamekwenda wanajitafuta tafuta kutafuta timu.
Ndio.
Itapofika raundi ya pili ndo wakaanza kukliki. Je, ukianza kukliki kwenye raundi ya pili, je, Yanga atakuwa wapi?
Kwa hiyo lakini si tuna beti?
Ndio. Kwa mwisho wa siku lazima tujipe muda.
Yeah.
Ingawa sasa kwenye mpira huenda gari likawaka mapema huku huku, alafu akaendeleza mpaka mwisho, yote yanawezekana. Kwa hiyo wacha mwisho wa siku, wacha ligi ianze, hawa wachezaji wanaokuja tuwaombe wasipate majeraha mapema, watupe burudani.
Yeah. Okay.
Mwisho wa siku ligi yetu izidi kupanda. Kama saizi iko nafasi ya 6 au ya 5 ya ngapi, mwisho wa siku tuwe hata top 2 ikiwezekana.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni ndugu Hamphrey Mlimbila. Huyu ni mwalimu wa michezo lakini pia ni mchambuzi wa michezo kutokea hapa Faida Online TV. Leo tumezungumza naye akitueleza kwa undani zaidi kuhusiana na swala zima la Triple C Mwamba Lusaka kutoka Simba kuelekea pale Young African. Amepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Yanga, ni kama sherehe kubwa sana mara baada ya kusikia kwamba amesajiliwa pale Yanga. Nini ambacho kimetokea kwa Simba pengine ndio amejifunza, lakini pia kuna vyombo vinakuja kwa upande wa Simba Sports Club, bado hatujajua kitakuwaje, ni swala la muda kama alivyosema mwalimu. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.